Unashangaa ni kwa namna gani ambavyo dunia haina usawa, na usawa huu unapatikana kwa baadhi ya mataifa. Wao kuna vitu huwa wakivifanya vinakuwa sawa kwao, lakini mwingine akifanya kitu kama hicho hicho kinakuwa ni haramu. Tena unakuta wao wamefanya ni kitu kibaya zaidi, lakini kuliko huyu mwingine. Okay, ninaongea hivi kwa sababu inaonekana kwenye ulimwengu wa magharibi Vladimir Putin ni shetani, lakini Benjamin Netanyahu ni malaika kwenye ulimwengu wa watu wa magharibi. Ili hali kwenye uhalisia Netanyahu ni shetani, Vladimir Putin ni malaika, yani kwenye uhalisia. Lakini wao kwa sababu ndio wanao control vyombo vikubwa vya habari, kwa sababu wao ndio wanafanya udhibiti wa taarifa, ni ipi itoke na ipi isitoke, matokeo yake yanakuwa ni hayo. Kinachonisukuma kuongea hivi ni nini, ndugu zanguni? Kinachonisukuma kuongea hivi ni jambo moja ambalo limetokea na ndugu zangu wakasema, bwana, hebu tusaidie ili kulifafanua, kulichambua, na mimi nikaona ni vyema na mimi nije niweze kulichambua. Kwa sababu ukumbuke hii mahakama ya makosa ya jinai ICC wametaka itolewe arrest warrant ya kumweka chini Benjamin Netanyahu kwa jinai zinazoendelea pale Gaza, kwa sababu sasa hivi ni zaidi ya watu 37,000 wasiokuwa na hatia waliokufa pale Gaza. Na mataifa makubwa kama Marekani, mataifa makubwa kama Uingereza yenye nguvu tuseme, kama Ujerumani, kama Ufaransa, wanakataa, wanasema hiyo haiwezekani nyinyi kuweza kumshtaki huyu au kuweza kumkamata Benjamin Netanyahu. Na unashangaa Netanyahu kwa jinai alizozifanya. Na uzuri wa hii mahakama imesema sio Netanyahu peke yake, hapana. Imesema pia na viongozi pia wale wa Hamas, na wao pia wanatakiwa wakamatwe kwa sababu ya jinai ambazo zinaendelea pale. Manake wamebalance, yani hawajaweka mahali pamoja, lakini unagundua tu hapa kuna kaunafiki na kenyewe. Lakini okay, hiyo sio mada yangu. Mada yangu ni kuwa rudi nyuma, ICC walitoa arrest warrant ya kumarrest Vladimir Putin wakidai kuwa Vladimir Putin huyu ni mhalifu wa kivita. Na katika mojawapo ya madai ambayo walisema Vladimir Putin akamatwe kwayo ni eti alikuwa ameiba watoto milioni 3 pale nchini Ukraine kuwapeleka Urusi. Ndugu zanguni, Vladimir Putin na huyu mwanamama Maria Zakharova waliwachukua watoto pale milioni 3 kuwaepusha na vita vilivyokuwa vinataka kuanza pale nchini Ukraine. Wakawachukua hawa watoto wakawapeleka Urusi kuwahifadhi ili watoto hawa wasidhurike, kwa sababu Vladimir Putin anaelewa vizuri sana kuwa kwenye vita vinavyopiganwa wahanga wakubwa ni watoto, lakini pamoja na wamama. Ndio anachokielewa hicho mtaalamu huyu na mtata Vladimir Putin. Kwa hiyo akachukua hawa wamama na hawa watoto milioni 3 akawapeleka Urusi kuwaepusha na vita. Na Vladimir Putin alikuwa hapigi miundombinu kama hospitali, alikuwa hapigi shule, alikuwa hapigi vyanzo vya umeme hasa pale unapohitajika. Okay, nikiongea hivi namaanisha nini? Namaanisha kuwa Ukraine au uko Ulaya kuna kuaga na kile kipindi cha baridi, na uwaga wanategemea umeme zaidi, kwa sababu mle ndani kwenye nyumba zao kuna mabomba fulani ambayo yamepita ambayo yanaleta joto wakati wa baridi kali. Huku mnasemaga kuna baridi, huku ikajifunze. Ile ni baridi kali ambayo bila hivyo watu watakufa. Yaani ni ile baridi unakuta mpaka yani mtu anakuambia umeacha maji kwenye gari, asubuhi ukienda unakuta yameganda, ni kama vile ilikuwa ni kwenye freezer. Kwa hiyo ndio Ulaya huko. Kwa hiyo hiki kipindi ambacho ni cha baridi, kama Vladimir Putin angekuwa ni muuaji, angeamua kuwaua watu wa Ukraine, maanake angepiga vyanzo vya nini? Vyanzo vya nishati. Kule kwenye nishati vyanzo vyake kule angeweza kupiga ili hawa wafe. Lakini mwisho wa siku Vladimir Putin anasema no, hawa ni ndugu zetu. Mwisho wa siku ndo maana ikabidi akaacha. Ulipoingia sasa msimu wa joto, ndio akapiga sasa kule kwenye nishati kwa ajili ya kutia adabu kidogo ili iwe. Lakini ni tofauti sasa na bwana Netanyahu. Bwana Netanyahu hajali, iwe ni hospitali atapiga, iwe ni shule atapiga, iwe ni raia wema wamekusanyika wanataka chakula atawapiga hapo hapo. Ndio maana sasa hii Mahakama ya uhalifu wa kivita wametaka kuweza kuprocess, lakini mataifa makubwa yanamlinda Netanyahu, ili hali mataifa makubwa yalipongeza uamuzi wa mahakama ya ICC kutoa ile arrest warrant kwa ajili ya kumkamata Vladimir Putin. Walipongeza tena wakaipongeza hiyo mamlaka, lakini kitendo kile kile ambacho hii mamlaka inadhani Netanyahu anatakiwa ashtakiwe kwacho, wanasema hapana, hiyo mtakuwa mmekosea, kwa sababu kwanza Israeli sio mwanachama, kwani Urusi ni mwanachama. Kwa ndivyo hivyo. Lakini ni nukuu kauli moja ya mwendesha mashtaka mmoja wa hii mahakama ya ICC anaitwa Amir Khan. Amir Khan amesema hivi, aliwahi kuambiwa na viongozi wa ngazi za juu waliochaguliwa kwenye ile mahakama, aliwahi kuambiwa kuwa hii mahakama imejengwa kwa ajili ya Afrika na wahuni wahuni kama Vladimir Putin, lakini sio kwa ajili ya watu wengine. Ndicho alicho. Huyu ni mwendesha mashtaka wa ICC anaitwa Amir Khan. Anasema aliambiwa na mmojawapo wa viongozi hao wa ngazi za juu kuwa mahakama hii imejengwa kwa ajili ya Waafrika, yale yale tunayowaambiaga, lakini watu hawataki kuelewa. Uliwahi kuona nani ameshtakiwa kwenye hiyo mahakama? Ngoja nikwambie ndugu zangu, au niwaambieni, ukiangalia hata hivi vyombo vya magharibi, habari zinazotoka kuhusiana na mfano Waarabu. Waarabu hawa, yani Waarabu wamekuwa wamechafuliwa sana, waonekane ni manyang'au, waonekane ni watu hovyo, waonekane ni watu wa ajabu, Waarabu waonekane ni watu wauaji. Lakini tuanze kuangalia tu kwanza, kwenye hii mahakama, mtu wa kwanza kabisa aliyekuwa anatakiwa kushtakiwa kabla ya wote alikuwa ni George Bush, lakini pamoja na mwenzake huyu wa London, huyu nani alikuwa anaitwa Tony Blair. Tony Blair. Kwa sababu hawa walitangaza, walileta propaganda kuwa Iraki ina silaha za nyuklia, na wakati wanajua ukweli kuwa hakuna silaha za nyuklia, ikabidi waende pale na maisha zaidi ya watu wangapi sijui walipoteza maisha pale kwa ajili ya hawa watu. Lakini akaja mwingine, huyu ni Barack Obama. Barack Obama na yeye pia vile vile akaja, yani kwenye utawala wake amevamia without no reason, amevamia mataifa zaidi ya 6. Kwenye utawala huu wa nini wa Barack Obama ndio aliyemuua Colonel Muammar Gaddafi. Na yuko tu, husikii hii mahakama ikisema kuwa ngoja tu faili kesi kwa ajili ya hii. Lakini hapa kwa Netanyahu wameona hapa pamezidi hapa. Na ni unafiki tu, sio kwa eti. Maana sasa kama unaambiwa mahakama imejengwa kwa ajili ya Waafrika na wahuni kama Putin, yani Putin anaonekana ni muhuni mbele ya manyang'au. Ndio maana mwanzo pale nikaanza kuongea kuwa kwa hiyo Putin ni shetani, lakini Netanyahu yeye ni malaika. Ndio maana hii mahakama inaposema Netanyahu inabidi ashtakiwe kwa ajili ya mambo yanayoendelea kule Gaza, mataifa makubwa ndio yanayokataa, yanasema hapana. Hii haifai kumshtaki Netanyahu. Kwa hiyo ndio maana nakuambia ndugu zanguni, tunaishi kwenye dunia ambayo haina usawa, dunia ambayo haina chochote kile. Sasa ukijaribu kujiuliza, mfano hii nilivyokuambia kuhusiana na haya mataifa ya Kiarabu, ni taifa gani la Kiarabu limeenda limevamia taifa lingine? Hauoni. Haya, Waafrika hawa wanaoshtakiwa, ni nchi gani ya Afrika ambayo wakakaa wakasema sasa twende tukavamie mataifa mengine? Hauoni. Lakini kuna bwana mmoja, general mmoja anaitwa Clark, Wesley Clark, anasema mwaka 2000, no, ilikuwa 2000, yes, 2001, wakati anasema alienda Pentagon kwa sababu huyu jamaa ni general. Anasema alienda pale Pentagon, akafika pale alikuwa anaenda kumuona jamaa mmoja, rafiki yake mmoja pale. Sasa anasema general mmoja pale akamwambia Clark, njoo, njoo. Akaenda huko ofisini, akasema na haraka, akaambia njoo nikueleze mara moja. Akasema unajua ni nini? Yaani tunaenda kuivamia Afghanistan. Hiyo ni 2001. No, 2001, yes, yeah. Tunaenda kuivamia Afghanistan. Sasa akauliza kwa nini mnaenda kuivamia Afghanistan? Akasema ndo hivyo, kwa sababu ni oda kutoka juu kwa tukaivamia Afghanistan. Akauliza kwa nini? Akasema ndo hivyo, yani haijulikani, lakini tutapewa sababu huko mbeleni. Akasema sawa. Huyu Clark akaondoka.
Endaenda huko amefanya shughuli zake kama wiki mbili, akarudi. Amerudi akaamua kupitia kwenye ofisi ya yule general pale Pentagon Marekani. Anasema alipofika pale akamuuliza, vipi, bado mpango wa kuivamia Iraki upo? Yule bwana aliinamisha kichwa chini akasema, yaani imekuwa ni mbaya zaidi. Akamuuliza kwa nini? Akasema, unajua ndani ya hii miaka 5 tunatakiwa kuvamia mataifa 7, ikiwemo Iraki, ikiwemo Syria, ikiwemo Ethiopia nafikiri ilikuwa, ikiwemo Libya na mataifa gani, Yemen pia na yenyewe ikiwemo na hivyo. Kwa hiyo huyu akauliza kwa nini tunaenda kuyavamia haya mataifa? Kwa sababu ni nini? Yani akasema tena, akamwambia tunaanza na Iraq. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu ni manyang'au au ni, akaambia tu ndio hivyo, ni order kutokea juu. Sasa hawa ndio wanaojenga hizi mahakama kwa ajili ya kuwashtaki watu wengine ambao hawana makosa, ili hali wao wanajijua kabisa ni nini wanachokifanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yanavyoenda hivyo. Sasa kwa ulimwengu wa magharibi, Putin anaonekana ni mbaya kwa sababu ya interest ambazo amekuwa akiwanyang'anya. Sasa ukiangalia hasa huko Afrika, ndio maana unaona Emmanuel Macron akawa na hasira sana na Vladimir Putin na kuwaambia watu wa Ulaya, acheni uoga, twendeni tumvamie huyu nini Vladimir Putin, twendeni tupeleke jeshi pale Ukraine kwa ajili ya kupigana. Ndio nikawa nauliza Emmanuel Macron, kwani ana uchungu sana na watu wa Ukraine? Ana uchungu sana na Volodymyr Zelensky. Kupinduliwa kwa Volodymyr Zelensky kutamuathiri vipi Emmanuel Macron? Unakuja kugundua no, ni makoloni huko Afrika, kwa sababu huko haya makoloni yakinyang'anywa mikononi mwa Mfaransa, Mfaransa atafilisika, atarudi kwenye hali yake ile ya mwanzo. Ndio uongo sasa hapo unapoanza kuthibitika hapa. Watu wengi mnaodhaniaga Ulaya ndio kuna maisha mazuri, sio kweli. Afrika ndio kuna maisha mazuri, ila wametuvuruga. Ndio maana unaona wanasema kuwa jamani, tukiruhusu haya makoloni yaweze kuondoka mikononi mwetu, kitu kitakachokifanya hapa mtasababisha tu Ufaransa irudi kwenye ujima. Ufaransa irudi itakuwa ni dunia ya tatu hii Ufaransa, na watoto wetu itabidi ndo watoke huku waende huko Afrika kwenda kutafuta maisha. Ndio ukweli namna ulivyo. Wao kule watoto wao wanaishi kama malaika, huku watoto wetu sisi wanaishi kama kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu yani ndivyo ilivyo. Sasa anapotokea mtu anapokuja kuwafungua Waafrika akili, lazima kwenye upande wa kwao kule aonekane ni muhuni, lazima aonekane ni kibaka, lazima aonekane ni jambazi. Na katika hili Vladimir Putin ameweza kabisa kutufungua akili wa Afrika. Ndio maana kwa upande wao kule anaonekana Putin ni shetani. Ndio maana hata hivi mahakama hivi vikaweka hiyo arrest warrant ya kumwarrest Vladimir Putin, ukaona kule nje wanashangilia. Lakini sisi tunashukuru kwa sababu vijana wakina Ibrahim Traore wanafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni, asanteni sana.